Makoba, niko na mwadabisha Tanzania Prison kama mbwa mwitu. Enjoy.
Kama ulivyoona hapo ndo kwanza bado ndo magoli yetu machache yameanza.
Matatu ni machache.
Tajiri hao wamekuja kwa heshima, wasingekuja kwa heshima tusingewafunga tatu. Amekuja kwa heshima ndio maana tumewafunga chache.
Kwa kuna mtu atajichanganya asije kwa heshima.
Kuna mtu anaichanganya anazungumza zungumza dabi, ajichanganye sasa. Aendelee kunengeneka hivyo hivyo.
Anafanyaje?
Aendelee kunengeneka.
Ananengeneka. Lakini wanasema timu ipo.
Timu ipo, si hatukatai, kila mtu ana maneno yake. Kwa hiyo waseme timu ipo haipo, ila wakijichanganya tu hizi tulizowafunga Tanzania Prison chache
Msimu mnawasubiri kwa hamu.
sana, sio kidogo. Mechi inayokuja sisi na wao nao sio kidogo.
Mnawataka.
Sio tunawataka waje kama wao wanavyosema kwamba tusubiri sisi, na sisi tunasema waje.
Yaani wanasema ile moja ile ambayo mmewazidi watakuja kuishusha kwa kuwapigeni nyinyi wenyewe.
Asichanganye wao ndio tukaongezea.
Kwamba
Wasijichanganye tukaongezea.
yaani kwamba ile ikawa ya kuongezea ile.
Tukaongezea ikawa juu ya ile.
Sema mmewakata ngebe.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo sisi hatupendi watu wenye mdomo mdomo. Ndio hiyo kazi yetu ni kuwanyosha.
Walikuwa wanaongea sana eh? Yeah, Chasambi, baada ya Chasambi ile waliongea.
Wameongea mwisho wa siku wao ndio mwisho wa siku hiyo jina wameona chungu. Sasa waambie mshabiki wote wa Yanga aseme Chasambi kama tunaweza kutamka. Wewe kutamka.
Bwana anko.
Ha?
Bwana.
Kweli mpaka yale kwanza sijui hadi akila kama anaweza kutamka. Hawezi kutamka mtu Chasambi. Mshabiki wa Yanga hawezi kutamka Chasambi.
Bwana.
Kweli tena?
Bado wanatamka bwana.
Na wale waandika majina wale sijui sidhani. Majina yale kufutika na kaga muda. Sijui atafanyaje hiyo jezi.
Wataendelea kuzitinga.
Na wasikitikia. Uonge sitinga, uonge sitinga. Uonge sitinga.
Sasa wao mbona waliandika na majina?
Ingekuwa onge sitinga.
Mimi naituliza tu.
Ndio hivyo. Ndio hivyo tayari na nini?
Biashara imesharibika.
Unga wa kupikia umeingia maji.
Na leo Chasambi mwenyewe kafunga.
Chasambi amesawazisha makosa yake, ndio maana nakwambia kulitamka mashabiki wa Yanga hawawezi kutamka neno Chasambi. Kwa sasa hawezi kutamka.
Sema jana JKT amewasaidia sana eh?
Hajatusaidia, wamefanya wajibu wao. Kweli wamefanya wajibu wao kama timu ndio inatakiwa ifanye vile. Ule ndio wajibu wao.
Sasa wanasema eti nyinyi ndio mmewatuma wakafanye vile.
Hapana, hao waliocheza nao za chini chini. Bwana siseme. Za chini chini hizo, za chini chini. Bwana siseme. Maana
Hawa Tanzania Prison hao mmepiga tatu.
za chini chini maana walikuwa wanashabikia za chini chini kuna nani sema ngoja nisiongee, nitaonekana nimejuaje. Ila ndio hiyo.
Sasa na jana sinasemekana nyinyi mlifanya hivyo hivyo.
Sisi wale wameenda kufanya kazi yao. Ndugu yangu, timu yoyote ile ukiona haina nembo G sijui nini mwishoni malizia wewe. Akutana Yanga siku zote lazima mechi iwe ngumu. Ila ukiona timu imeanzia neno G sijui kuna yes kuna G sijui nini nini. Ndugu yangu, hiyo mechi pointi 3 Yanga muhimu. Uhakika, uhakika.
Bwana.
Serious. Uhakika.
Na Yanga.
Labda wao wamejitambua, labda siku hiyo hawajapewa, yaani chochote kitu hawajapewa. Ila kama mpewa, ndugu yangu, yaani Yanga kuna pointi zingine za uhakika wanazo kwamba hapa naenda kuchukua za uhakika. Ukiona tu timu imeandikwa imeanza kwenye jezi yao imeandikwa G nini nini, lazima point achukue. Ila lakini hawana. Ukiona jezi haina jina hilo, waweze nani JKT jana.
Sema JKT waling'ata meno.
Ndio hivyo, ingekuwa na neno lile ambayo Yanga angeshinda mapema.
Mapema tu.
Tuseme ndio hivyo, jina hawana. Kwa hiyo wamefanya wajibu wao jana, ndio hivyo. Kwa hiyo umejua kiwango cha timu. Nadhani umeelewa kiwango cha timu.
Kile ndo kiwango chao au? Jana walisema walikuwa na siku mbaya kazini.
Sasa taji, we maana gani ya kutoka mtu 0-0?
Si ndo walikuwa na siku mbaya kazini?
Hakuna siku mbaya na JKT kwa siku mbaya kazini ndio maana kushinda.
Bwana anko.
Serious, kwa siku mbaya kama ukisema siku mbaya. Kwa hiyo maana kutoka 0-0 maana yake timu kiwango chenu na chao vinalingana. Sio, umeelewa?
Yaani nyinyi ni sawa.
Sio sisi, wao wako sawa, wako sawa.
Yaani wao si ni sawa, yaani mkitoka sana nyinyi ni sawa.
Wako sawa. Maana viwango vyao vilikuwa vinalingana.
Yaani JKT na Yanga wako sawa?
Kwa ile mechi imeonyesha zaidi.
Yanga ina Pacome, ina Prince Dube.
Wamefanya nini?
Wamefanya nini? Eh? Si wangebadilisha matokeo. Maana viwango sawa.
Ah bwana.
Nielewe mimi.
Ah bwana.
Ngoja kwanza utaelewa.
Eh?
Utaelewa na kadri siku zinavyoenda utaelewa.
Kadi ya siku zinavyoenda. Sema Simba inawapa kiburi.
Haitupi kiburi, Simba ni yetu. Sababu tunajua kwamba Simba ni yetu. Pale panapohitajika ushindi lazima tuupate. Sijui umeelewa?
Mko na mwalimu wenu Fadlu Davids. Technician.
Yaani yule pale sawa sawa na nani? Maana makocha kila siku anafukuza, sasa fananishe. Tuache.
Ah.
Tuache.
Au sawa sawa na huyu wa sasa hivi.
Wa saizi hivi aishajulikana, mara sikia mara ghafla wanamchukua mtu bila sijui bila ruksa sijui nini. Sijaelewa washampata.
Jana mbona alikuwepo pale?
Washampata.
Jana alikuwepo pale.
Washampata, jibu swali.
Ah bwana.
Kama ashampata sawa. Ila ndio hivyo, huwezi mfanisha kocha wetu na wao. Tofauti.
Ah, kwa nini tofauti?
Kama unavyoona mechi zake anajitahidi, nani anafanya vizuri kuelekeza wachezaji, wachezaji wanaelewa. Sasa mechi iliyopita amekosea, mechi hii wameonyesha kwamba makosa yake yale ameweza kwa, yani ameweza kuwafanyia kazi mpaka sasa hivi anacheza kiwango ambacho kiwango kilichopita mara mbili yake, na makosa yale sasa hizi haya hana makosa. Umeona Chasambi humo ndani?
Kama mfalme Chasambi.
Sasa yani tatizo mguu tu, ingawa sio mguu ule alikuwa ni Messi.
Ah bwana.
Taji kuna moja yuko kwenye box pale machambua watu kama wanne watatu, afu akatoa pasi. Hujaiona ile? Eh? Au unaisaulisha tajiri?
Ah bwana, Messi wa
Eh? Wewe timu gani wewe? Basi wewe. Wewe timu gani?
Ah bwana.
Eh?
Mimi mnyama kama wewe.
Ah, mnyama.
Eh.
Wewe mai kuliona jua. Safi.
Mimi mnyama kama wewe.
Safi.
Au unasemaje?
Kwenda hivyo.
Eh? Wakicheza Yanga tena mimi nakuwa Yanga.
Ah ah. Tena.
Eh.
Mbona kama ushachafua leo? Cheza Yanga next time. Next time.
Eh, au usiondoke wala usiondoke.
Ah, ushaharibu leo.
Eh? Eh?
Kumbe yani wewe yani haueleweki yani.
Eh? Hiyo hujakubali.
Si bora ungesema Azam.
Ah bwana.
Eh?
Eh? Kwa Azam kidogo anakushawishi.
Bora ungesema Azam. Bora ungesema Azam.
Eh, kwa hiyo unataka kuniambia kwenye listi yako wewe ya tatu bora inakaa hivi?
Tatu bora nani? Ndugu yangu, mimi ninachojua Simba inachukua ubingwa au wengine watagawana huko. Upili watagombaniana huko. Kwa hiyo si mnajua Simba atachukua ubingwa au upili watagombaniana wao.
Upili.
Mimi nawaachia.
Ni amjaji atakuwa nani hapa?
Maana nao Azam walinikasirisha. Haiwezekani sisi wakakaza, afu mwisho wa siku wakafika huko wakatuaibisha, wakatoka mapema tu. Kwa hiyo ile jambo liliniuma. Kwa hiyo maana nakwambia watagombaniana huko.
Alikukasirisha. Kwa bora aende Yanga tu.
Siwezi nikamtabiria Azam, nao wagombaniane tu huko.
Wewe ujali.
Msijali.
Kikubwa Mpanzu afunge.
Sio kikubwa Mpanzu afunge, kikubwa tuchukue ubingwa. Sisi tunataka tuchukue ubingwa.
Ah, Mpanzu umeiona balaa yake?
Tajiri. Mpanzu leo kila siku. Leo tutamfunga goli.
Eh?
Huyo ni kila siku.
Ah.
Huyo kila siku leo ndo ampata goli, ila mpira wake ni kila siku yangu ni kile kile.
Kama Messi.
Tajiri, mbona nirudie maneno? Eh?
Ah bwana.
Yaani yule pale Mpanzu mmoja.
Wanasema sawa sawa na sawa sawa na
Mpanzu mmoja. Unasikia? Mpanzu mmoja. Wachukue timu nzima ya Yanga wale wanaoamini amini wachanganye, afu waje kumchukua wachezaji wa Azam wale wanaoamini wachanganye, afu waje wachukue wachezaji gani? Sema wachezaji gani?
wa Singida Black Star.
Ah, sasa Singida Black Stars. Anene wamchanganye, afu amchukue na mchezaji mmoja wa Ulaya wamchanganye. Ndio unampata Mpanzu.
Ah bwana.
Kama hata niache interview. Mbona uelewi?
Kwa shughuli gani?
Kwa shughuli gani hujaiona shughuli?
Eh?
Huioni kila siku. Eh?
Goli moja.
Mtu ana nani? Eh?
Goli moja.
Usa acha na goli kwanza, mpira unaanza kwanza mguuni, mpira unachezwaje? Acha na goli. Vipi bwana?
Goli ni baadaye.
Eh? Goli baada mtu kwanza uwe unaelewana na wachezaji wenzako, mpira unapiga, watu wanafurahi, goli baada.
Goli baadaye.
Ndugu yangu vipi?
Eh?
Mbona sikuelewi?
Bwana anko kapumzike basi.
Alhamdulillah, maana sauti imekauka leo.
Ah, kwa furaha eh?
Nimeshangilia sana sauti imekauka. Hii sio sauti yangu.
Bwana kapumzike.
Next time.